Mpenzi mtazamaji wa Global TV, tuko eneo la Mwananyamala kwa Mama Zakaria na tumekuja kuonana na mwanadada au mdada ambaye kiukweli ana mtoto wake mwenye tatizo kubwa na tatizo lenyewe linahitaji huduma ya haraka kwa sababu ni mtoto mdogo, lakini ukija kuangalia anateseka kweli kweli. Twende tukaongee na mama wa mtoto na atuelezee sasa tatizo la mtoto wake ni nini na nini kinahitajika ili kuweza kumfanya mtoto aweze kuwa na furaha tena na aendelee vizuri kama walivyo watoto wengine. Ungana na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Ashimu Ibrahim. Asante.
Kwa majina naitwa Naila Nasoro.
Naila, hebu tuelezee nini kinachomsumbua mtoto?
Mtoto wangu anaitwa Amal na ana shida ya ini. Shida hii niligundua akiwa na miezi 7, ama miezi 3, lakini sikuweza kuigundua mwenyewe bila usaidizi wa hospitali. Alikuwa na dalili ambazo nilikuwa namuona na manjano yasiyoisha. Nilikuwa nikimnyonyesha mara kwa mara, namtoa juani asubuhi na jioni, lakini manjano yalikuwa hayaishi. Kwa hiyo nilizunguka hospitali mbalimbali mpaka nilipofanikiwa kufika kwenye hospitali moja, na wakanielezea kwamba mtoto shida yake sio kunyonya, ila yale manjano yanaweza kutibika baada tu atakapotibiwa tatizo lake la ini.
Na hospitali ambayo ulienda ni hospitali gani wakakupa hivyo? Wakakwambia hivyo?
Nilifika kwanza hospitali ya Lugalo. Na baada ya kufika Lugalo ndio nikapewa uhamisho kwenda Muhimbili. Ndipo hapo Muhimbili tulipofika wakamfanyia vipimo mbalimbali na wakagundua kwamba ini lake kweli lina shida. Kwa hiyo wakatuambia lazima wamfanyie upasuaji ili apone.
Na upasuaji wake wenyewe ni wa hapa hapa au ni nje ya nchi?
Upasuaji wa kwanza alifanyiwa hapa hapa kwanza.
Alishafanyia kumbe upasuaji wa kwanza.
Ndio, alifanyiwa upasuaji wa kwanza hapa hapa Tanzania. Na alipomfanyia ndipo aligundua kwamba lazima aende nje ya nchi kufanyiwa upasuaji ambao ni kupandikiziwa ini jingine, kwa kumtoa lile alilonalo na kumpandikizia ini la mtu mwingine.
Na upasuaji wa kwanza ambapo walikuwa wanampasua ilikuwa ni kwa ajili ya nini?
Mara ya kwanza ilikuwa wanamfanyia upasuaji kwa ajili ya kurekebisha mifereji yake ya nyongo iweze kuingia kwenye utumbo wa mdogo wa chakula ili nyongo itembee mwili mzima. Lakini walipofika kwenye upasuaji wakakuta mifereji ya nyongo imeharibika na ini pia limeshaanza kupata athari kutokana na kwamba matibabu alichelewa kupata matibabu. Kwa hiyo ndo wakasema hawawezi kumsaidia kutokana na kwamba tumechelewa kumwasilisha hospitali.
Na sasa hiyo inatakiwa sasa operation nyingine ya pili ambayo ni ya kumpandikizia ini lingine, na mara ile ini iliyokuwepo linatolewa. Na wenyewe wamesemaje utaratibu na gharama na kila kitu?
Hiyo ini la pili wamesema kwamba inatakiwa apandikiziwe nje ya nchi, na gharama yake kwa mpaka sasa tulipofuatilia ni 100,972,000, kwa maana kwamba ya upasuaji, usafiri, visa na malazi. Ndio.
Sasa Mama Amal, mpaka sasa hivi kwa upande wako, labda wewe, ndugu, jamaa na marafiki, mmefika katika hatua gani?
Mpaka sasa bado tunachangishana. Nashukuru Mungu, marafiki zangu, ndugu zangu, Watanzania wenzangu wananisaidia kwa kunisaidia kuchangisha na kufikisha taarifa za maradhi ya mtoto wangu kwa watu mbalimbali. Na mpaka sasa tumefika kiasi cha milioni 9.
Okay. Sasa Mama Amal, nini ambacho unahitaji zaidi sasa hivi kwa Watanzania, na kutokana hasa na hali na mtoto unavyomuona unakuta anapata shida hata kuhema nasikia haemi vizuri?
Ni kweli kwa sasa hali yake ni mbaya. Kwa hiyo mimi ombi langu kubwa sana kwa Watanzania wenzangu kiujumla, ningeomba msaada wenu kwa kuweza kunisaidia matibabu ya mwanangu. Maana milioni 100 ni hela nyingi sana na peke yangu sitaweza kuifikisha kwa haraka. Nilikuwa naomba sana kwa mwenye uwezo wa kutusaidia kwa namna yoyote. Naomba sana mtusaidie, kama kutusafirisha, kama kutuchangia matibabu, kama kutuchangia visa, basi tunaomba mtusaidie sana ili mtoto wangu aweze kuondokana na maradhi haya. Pia ningependa kuwasilisha ombi langu kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia. Mama, nilikuwa naomba umwangalie mwanangu kwa jicho la tatu kwa kuweza kutusaidia. Mimi ni mama na nikimwona mwanangu anateseka, hali yake sio nzuri, homa za mara kwa mara, usiku halali, nakosa amani, na nikiangalia njia pekee ya matibabu ni kuweza kumbadilishia ini. Kiukweli mama, nilikuwa naomba msaada wako wa dhati sana sana. Najua wewe ni una vyanzo vingi vya kuweza kutusaidia.
Ndio maana mama tunakuomba, mimi na mwanangu na kijana wangu, utusaidie tuweze kuondokana na hili tatizo.
Na shida ambayo hasa anaipata mtoto katika hiki kipindi anachoumwa, anapata nini? Labda kuna kuwa na tatizo gani la hapa na pale?
Mara nyingi ni homa na hayo manjano, tumbo kumjaa, na mpaka sasa ana umri wa miezi 7 lakini bado hajaweza kukaa mwenyewe, lazima mtu umsaidie. Anahitaji huduma ya uangalizi wa karibu sana, kwa sababu mara nyingi huwa hali inabadilika. Anaweza kaamka sawa, baada ya lisaa moja hali yake ikabadilika. Kwa hiyo ni kufika hospitali mara kwa mara. Yaani natakiwa niwe makini kutokana na kwamba afya yake sio nzuri kabisa.
Na hapa unaishi na babake?
Hapana. Naishi mimi na mtoto wangu na dada yangu na mdogo wangu mmoja.
Na baba wa mtoto?
Baba wa mtoto hatuna mawasiliano kabisa. Ndio, kutokana na kwamba alisitisha huduma matatizo ya mtoto alivyozidi kuongezeka. Kwa hiyo nikawa mimi binafsi ndo nasimamia swala la mtoto kwa asilimia kubwa.
Okay, pole sana.
Asante.
Na hospitali ambayo mmepangiwa kwamba kama mtoto anaweza kwenda kufanya upasuaji ni wapi, ni nchi gani yani?
Nchi tulioshauriwa kufika ni India, na tulipewa orodha ya hospitali mbalimbali kama Apollo, Fortis, ndio.
Basi Mama Ama alisema namba zako za simu ambazo direct chochote kitakachochangwa kitaingia kwenye simu yako.
Kwa yoyote atakayeguswa na tatizo la mwanangu, basi nilikuwa naomba mtuchangie kupitia namba 0762 500 844, ambalo jina litakuja Naila Nasoro Mbegani.
Rudia tena.
0762 500 844.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikia Mama Amal jinsi mtoto anavyoteseka na mtoto anahitajika afanyiwe matibabu ya haraka kwa sababu mwili wake wote umebadilika rangi na kuwa rangi ya njano, na hiyo anahitaji kutolewa ini awekwe ini lingine kwa sababu ini lote limeharibika na mishipa yake yote ambayo ya nyongo haifanyi tena kazi. Basi shime Mtanzania, mama ameshataja namba yake ya simu na anahitajika kiasi cha milioni 100,900,000 ili mtoto aweze kuwa sawa. Nachokiamini kwa ushirikiano wa watu wote hapa Tanzania, kwa mwenye shilingi 100, 200, 300, tunaweza tukaokoa maisha ya mtoto Amal kwa sababu anateseka kweli kweli kweli. Haya, shime na kuomba Mtanzania usiache kuchangia chochote kama sadaka yako. Kumbuka kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Lakini pia naomba nikukumbushe wewe ambaye kila wakati unakuja kwenye habari za wagonjwa na kuwatapeli na kuambia watume hela wafanye nini ili waweze kuwasaidia kupata akaunti au kufungua akaunti waweze kuingiziwa pesa, tunaomba uache kwa sababu hiki kitu sio vizuri, na mtu yuko katika matibabu, mtu anahitaji matibabu, lakini wewe unakuja bado unamwambia atume kiasi kingi kweli cha pesa ili umuingizie pesa kwenye akaunti yake. Basi mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Ashimu Ibrahim. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.